Wamejaa hapo. There are no youths over there.
Hiyo sasa
Do you think they are ever going to change?
hiyo sasa mmeanza kupiga kanjo kwa serikali.
Ah, ah, no, no,
No, no, it's
Wacha
hiyo tuko
true.
nikwambie, hawezi change kanjo. Let me tell you one thing. Wakichange kanjo, kuna kanjo wanalipa school fees. Kuna watu hapo kwa kanjo they have family.
They must retire.
So ukiwatoa, how will they feed their families?
no.
I think that is not a nini, eh?
But excuse me, MC Exodus, I believe we are also parents. We also have different responsibilities.
Exactly. Yeah.
They should be so human. These people act so inhuman. When they come to your shop, they treat you as if you're garbage, as if you're nothing.
Yeah.
They maltreat you. There's one time they came to my shop and they were taking one of my coworkers. They are pushing you as in so inhuman.
Na wajui kama kuna corona mmejazana huko
Okay.
Jama.
ndani jamani, kama
Let me tell you, wacha niwaambie wacha usiti nawatetea kanjo, but let me tell you one thing.
Mmejazana, hawana mask.
There are rules and regulation. Before uanze biz, you know very well that nataka kuanza hii biashara hapa, si ndio? Unajua I need to have this, I need to have this, I need to have this. Nisi hata town kuna watu wanaambiwa usiwahi fanye biashara hapa, but watu wanaenda wanafanya biashara pale. Ukishikwa, what's the problem?
But
no, it's not a
Ah, ah.
Zawadi,
Why should we follow the nini?
problem.
Why should we follow the rules?
like for me, I knew that I was setting up a business and I took the necessary documents that I'm supposed to have,
Eh?
Yeah.
which I know is a permit, the business permit.
Mm.
And now they came to say that we need to have the fire permit, which I got. So what else would you come for me? Why? What else do you want from me? Na niko na hizo license zote, Exodus. Auoni?
Unajua those guys they also have there's a pressure behind them.
No.
Unanipata?
There's no such thing as pressure.
Actually si wao ndio wana collect tax.
No, kwanza wacha nikuambie kitu moja, Kanjo Town.
Everyone is going through their own issues.
Mm.
Most hata kama wanakuja kuchukua pesa kwako, wanachukua pesa wanaingiza kwa mfuko. Pesa iendeangi kwa serikali. Hizo ni pesa zao. You see? Makanjo inatakika hata vijana pia waingie hapo ndani wapate makazi wafanye juu.
Hey.
Saizi vijana wana majob, wanaiba huko saizi za Kayole. Wanaiba. Hmm? Wanakupiga ngeta, uko na do, umetoka kuhustle ama umetoka mjengo yako na unapata kijana anakuambia toa, na utatoa wapi? You don't have money.
For me kitu nafikiria, sorry to cut you short. I think wafaa walete maybe hizo requirement for you to start a business wazirudishe chini.
Mm.
So that okay, si unaona vile mayouth wengi wanaweza kuwa, for example, hata kama sisi wenye tuko kwa entertainment industry, naweza kuwa na maybe idea ya kufungua kuuza manguo vile Collins, ama nataka kufungua beauty shop vile nyinyi mnafanya.
Yes.
So at least nikienda pale City Hall, at least watuweke prices ama na mahitaji za hizo vitu zikuwe at least chini, ndio sisi tuweze kuafford.
Hata tayari kama umekata hiyo nini yenye unasema hiyo, bado watakuja ku collect hizo pesa kwako. Hata ukate aje, watachukua hiyo do.
So this
Kwanza mmoja anakuja anachukua so, mwingine anachukua 50, mwingine anataka 500. You see? Yani hata kama umefungua business, kama unauza jioni kama unapiga hesabu zile nguo yenye ulichukua nayo bale, hata hiyo pesa bado haijaingia.
Zawadi, and like as we're speaking on this, I'd also want to point out and just state that we as the youth also should take these things into our hands.
Mm.
You find like now we are heading into election period, right?
Yeah.
And you'll find that it is us, the youth, who are out there spearheading and saying that we should vote for a certain person. And you know very well that this person is very corrupt. But we as the youth, we're not taking responsibility to teach the others and say, let us not just vote because of tribe. Let us not just vote because of a certain position. No, we need to be very responsible as youths.
Yes.
I know that there is an organization running right now. It's called YAKAM, Youths Against Corruption, Against Corruption Africa Mashariki.
Mm.
So like that, these are youths who are spearheading the fight against corruption. If we hold each other's hands and walk with each other, let us not fight against each other as youths. Let us enlighten each other. Let us, when you're out there with different youths, talk sense into each other. Tusiende tu kuvote kwa sababu ya tribe. Tusiende tu kuvote niseme ati juu mimi ni Mkikuyu, lazima tu nivotie Mkikuyu. No, tuangalie mtu mwenye ako na leadership qualities. Juu hao watu wanaingia pale wanatusahau.
It's true. Mm.
Sana.
Tunapata hata our MPs, just MPs, kabla hata tuende kwa president. MP anakuja hapa mtaani anatuambia, "Maboys, nipeeni kura, nipeeni kura, nitafanya hivi na hivi." Akichukua cheo anatusahau.
Yeah, so dear youth, you have had there's a platform called Yakam. It is on every social media platform. It is on Facebook, it is on Instagram. Please join the movement and help us fight and change our society today because things are bad. If you do not change, if you do not rise, things are going to get worse and worse and worse. Tafadhali. Yeah? So guys, do you think there is hope for this nation? The way things are going, do you think the way the taxes have gone to 20%, will they increase? Will they go lower with the same government that we have? Because it was with the same government, the tax was at 15. The same government has taken it to 20. By the time elections ifike next year, Do you think things are going to escalate or they're going to go lower?
Tutakuwa karibu kwa 70 hata. Kwa sababu okay, kuna one thing Madam Onela amesema. Madam Onela has talked about corruption and hizi vitu zote zimeletwa na corruption. But nataka kukupinga on a way by umesema that we are the same youth that vote to these leaders. For me, I don't feel like our leaders pekee ndio wako corrupt. Corruption iko mpaka pale chini. Mpaka hata pale kwa shop yako kuna corruption. Hata yule mwenye anauza pale kwa kibanda, ule wa mama mboga. Unajua sasa hivi unaweza enda uone mboga ya 20. Unajua sasa hizi zinafungwa tano tano. Hiyo ya 5 5.
Na 5
Wewe unampatia 20, eti mara mnikatie mboga ya mba. Wewe unaenda kwa nyumba, ukirudi ameweka ya 15.
Ya mbao.
Hiyo si corruption?
Ni corruption.
Ni corruption.
Yeah, so kama tunataka ku crucify politicians, that the politicians ndio wako wabaya, na mama mboga anakuibia pale kila siku na hujaiteta, ni noma. So I think what we are supposed to do is to start fighting this thing from the bottom.
Yes.
Unanipata? It's called bottom up approach. Tuanze kuifight from pale chini, because hata si hata kwa ubaya, hata kina Collins wenye wanauza manguo.
Yes.
Sasa hii hapa ukienda hapa Kamukunji, unapata umebuy jeans. Mama Nela, umebuy jeans ya 1500. Ukifika kwa nyumba unapata ni vest.
Hiyo ndio mbaya.
So unapata hao watu wote wako corrupt.
Corrupt.
So hatuwezi crucify that tusivotie leaders, sijui tuchague. Hata wenye tutachagua, they are still corrupt.
So guys, do you agree with what MC Exodus is saying? Is it the problem is with from the bottom, sisi wenye tuko hapa chini on the road, on the streets, kwa ground? Does the corruption start with us? Are you corrupt, my friend? As you're watching us today, can you comment? Can you comment? Can you comment and tell us your experiences? Do you think it is the government that has to change, or it is us who are here, who are working, who are living life, seeing the reality outside that have to change? So guys, I want to ask for, finally, how can we turn this lemon of a situation into a lemonade? How do you help your siblings, your friends around who are suffering? Do you unajua watu wanateseka?
Yes.
People are struggling. How can you help them? How can we live above the situation?
Okay, on my side naweza sema mtu sasa kila mtu afikirie mahali anaenda. So naweza sema youth kama sisi sasa, kila mtu mwenye hana job, ndio maana umesikia hapa wamesema ati wanawaiba sijui nini, ndio ni hao watu hawana job. So I can say kila mtu aeke her own business or so ndio sasa job ndo ikuwe rahisi. Sasa kila mtu ajiekee job na mtu ndo akae kwa hiyo job ni kuvumilia, anafaa kuvumilia afanye job yake.
Guys, let me ask you, mbona kuibiana watu, people just steal from what? Mbona mwezi enda kuibia watu wakubwa ma MC? Like last time I saw niliona polisi kwa barabara, pia yeye ameibiwa. I'm experienced vile tuna feelingi, the way we feel when we are robbed of our phones.
Si hata shule tunaanza.